Yes, I ladies and gentlemen, karibu sana kwa wewe ambaye kwanza unaitazama channel ya PM Online. Kubwa zaidi ni kwambe tu kwamba usiache kuweza kusubscribe, lakini pia kugusa hiyo alama kengele na uwe mshikaji wangu kwanza kuweza kupokea mataarifa yote ya kimichezo, lakini pia burudani, kipindi tu ambapo stories kama hizi zinatokea. Kubwa zaidi tunatazama mchezo wa Macau dhidi ya Stars, mchezo ambao umemalizika kwa timu ya taifa ya Tanzania kuweza kupata ushindi wa mabao 6-0. Ilikuwa of course ni mchezo mzuri na tumeshuhudia ni kwa namna gani ambavyo Miguel Gamondi alikuwa na approach ya kipekee, approach ambayo imepelekea kuweza kupata ushindi ambao tumeweza kushuhudia kwa siku ya leo. Kwa upande wa mabao, of course, bao la kwanza limeweza kufungwa na Charles M'Mombwa, bao la pili likafungwa na Bakari Nondo Mwamnyeto, bao la tatu likafungwa na Mudathir Yahya, bao la nne likafungwa na Paul Peter, kisha bao la tano likatupiwa na Novatus Dismas, lakini pia bao la sita na la mwisho likafungwa na Tarryn Allarakhia ambaye ni mmoja kati ya wachezaji bora kiukweli ambao wamekuwa wakihakikisha pia timu ya taifa ya Tanzania inapata ushindi katika michezo mbalimbali ambayo imekuwa ikishiriki. Kwa kutazama kile ambacho kimeweza kutokea ni kuonyesha ni kwa namna gani ambavyo Stars inaendelea kuimarika kadiri siku zinavyozidi kwenda na kupelekea pia watu kuona ni kwa namna gani ambavyo kila mmoja amekuwa akihakikisha anaonyesha kile ambacho kinahitajika uwanjani. Miguel Gamondi, mmoja kati ya makocha bora kuwahi kutokea katika ligi kuu ya soka ya Tanzania bara, ni miongoni mwa makocha bora. Of course siwezi kusema yeye ni yeye pekee ambaye amewahi kutokea katika ligi yetu hapo, makocha wengine ambao wamewahi kufanya makubwa na wameendelea kuwa na heshima ya ule ukubwa ambao wamekuwa wakionyesha katika michezo mbalimbali ambayo walishiriki. Kuna Nabi, kuna wengineo, kuna Benchikha na wengineo wengi ambao wamewahi kupita katika ligi yetu, licha ya matokeo kwa namna moja kwenda vizuri, lakini pia kwa namna nyingine kutokunyooka. Unajua, ili uwe kocha pia kuna namna lazima upitie vigongo, lakini pia kwenye hivyo vigongo uonyeshe ni kwa namna gani ambavyo unaweza kuvihendo na kuja kupata matokeo chanya kwenye timu ambayo unaitumikia. Miguel Gamondi, moja kati ya sifa kubwa ambayo yuko nayo ni pamoja na kuhakikisha timu yake inashinda mabao mengi. Yeye ukimuuliza kitu gani ambacho anakipenda kwenye soka, anakuambia mi napenda magoli, napenda nione watu wanashambulia, napenda nione watu wanafika na wanapiga mipira kuelekea katika lango la timu pinzani. Na pia tulitazama hata maoni yake wakati ambao timu ya Simba inacheza na Yanga ikiwa ni ile dabi ya Kariakoo, tuliona comment gani ambayo alitoa, anakwambia mimi napenda kuona watu wakicheza, napenda watu wakiachana nafasi, napenda kuona magoli yakifungwa, lakini pia napenda kuona majaribio yakiwa mengi kwenye lango la timu pinzani, kitu ambacho kilikosekana katika mchezo ambao tulishuhudia kwenye dabi ya Mzizima, lakini pia katika dabi ya Kariakoo. So ndo kile ambacho amehakikisha kinaonekana katika mchezo wa leo. Tumeshuhudia watu wakifika, tumeshuhudia majaribio yakiwa mengi katika dakika 90 za mchezo huu, lakini pia tumeona ni kwa namna gani ambavyo mabao yanapaswa kuweza kufungwa katika mchezo kama huu. Hii ni kuonyesha ni kwa namna gani ambavyo yeye amekuwa anakitaka kitu fulani na amekuwa akihakikisha kitu ambacho anakitaka kinapatikana katika mchezo husika. Sio tu kusema kwamba nataka watu wacheze, nataka watu wahakikishe wana funguka na vitu vingine kama hivyo, ila anaonyesha pia ni kwa namna gani ambavyo vitu kama hivyo vinapatikana. Dakika 16 Mombo akaingia golini, dakika ya 26 Mwamnyeto, dakika ya 45 Mudathir Yahya, dakika ya 56 Paul Kisunda, dakika ya 74 tukamshuhudia Miroshi, 87 pia tukamshuhudia Allarakhia. Naona kwa upande wa live score ameandika Amancio alijifunga lile bao ambalo alifunga Charles M'Mombwa. So ni mambo kama hayo. Kwa upande wa bao ambalo amelifunga Novatus Dismas, assist imetoka kwa Faisal. Kwa upande wa bao ambalo amelifunga Mnoga limetoka kwa Msima, assist Selman Mwalimu. Hapana, Mnoga hajafunga. Mabadiliko of course ambayo yamefanyika. Haji Mnoga alitoka akaingia, alitoka Abi Msima akaingia Haji Mnoga, akatoka Paul Peter akaingia Seleman Mwalimu, akatoka Twalib akaingia, akatoka Musa akaingia Twalib, akatoka Faisal akatoka Charles M'Mombwa akaingia Faisal, akatoka Lameck Lawi akaingia Kelvin John, Morris Abraham akaenda nje, akaingia Talin Alrahi ambaye amefunga. Yona Amos akaingia nafasi ya Zuberi Foba. Novatus Dismas akaingia nafasi ya Kelvin John na Novatus Dismas tumeshuhudia pia akifunga. Mohamed Hussein akaingia nafasi ya Clay Kibabage, lakini pia Paul Kisuda akachukua nafasi ya kutupia. So ni mambo kama hayo, Morris Abraham pia na watu wengine kama hao wamehakikisha mabao ambayo yamepatikana basi yanakuwa ni ya aina yake. Dakika 90 ndo hizo zikakamilika, tukaonyesha undava wetu. Ni timu ambayo tumekutana nayo kwa mara ya kwanza, tuje kukutana nayo tena, lakini pia ni timu ambayo kwa upande wao haina ile population kubwa kihivyo, kusema watu wanafika milioni 5 hawafiki, ni kwenye laki fulani hivi, Macau hawafiki watu milioni 60 kama ambao sisi hapa tunafika. Ngoja nitazame kwa upande wa population hapa ya upande wao wapo watu wangapi? Upande wa population ambayo imefanyika kwa upande wa data ambazo zilikusanywa kwa mwaka 2000 na of course ni current 2026, population ya Macau ni watu 723,023 ndio ambao wanapatikana kwenye eneo lao katika umri ambao ni huo. Area square ni kwa upande kilomita 32 32.9 kilomita za mraba sawa na square mita 12.7. Yani ni sehemu ambayo sio kubwa kihivyo, yani haina ukubwa wowote kutuonyesha sisi kwamba ni wadogo. Na kwa upande wa utalii ndio kitu ambacho kimekuwa kikiwapa kiwango cha kikubwa cha fedha, yani kwenye ukusanyaji wao mapato kwa asilimia kubwa wamekuwa wakipata kwa upande wa watu ambao wanakuja kutalii. Inaonyesha kwa asilimia watu 64,700 ni wageni foreign wanaishi pale Macau, ni sawa na asilimia 9.5 ya population ambayo inapatikana katika eneo hilo. So kwa wale ambao wanajiuliza kama Macau imetenganishwa na China, hapa wanatuambia the colony remained under Portuguese rule until 1990 handover to China. Macau is a special administrative region in China with maintains separate government and economic system from those mainland of China under the principle of country of two systems. So ni sehemu ambayo imejitenga, inajitegemea kwa kila kitu na imekuwa ikijiendesha pia kama taifa ambalo ni huru, na lugha ambayo anaongea kule ndio hivyo, anaongea Kireno pamoja na Kiportuguese, lakini pia Kiingereza kwa mbali na vitu vingine ambavyo vipo kwa upande wao. So ngoja nikwambie, usiache tu kuweza kusubscribe, lakini pia kugusa alama kengele na umshike jongo kwanza kuweza kupokea mistori kinyamwezi kama hii till time ambayo inatokea. Kuna issue ya Damaro ambayo inaendelea, nitahakikisha pia na kusogezea uchambuzi wa kile ambacho kipo na kinaendelea. Till next time.